Bwana asifiwe sana. Tuna mshukuru Mungu kwa ajili ya jioni hii ya baraka. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu uliyejaa huruma, si mwepesi wa hasira. Ni Mungu mwenye kutupa neema, e Bwana, uzima na ustawi. Asante kwa kutupa sisi kibali na neema ya ajabu kuwepo nyumbani mwako jioni hii ya leo. Tuna kiu na shauku ya kusikia kutoka kwako, e Bwana, ili maisha yetu yabadilike yaweze kufanana na wewe. Sisi tulio hapa na wenzetu wengine watakaokutana na neno hili kwenye mitandao tofauti tofauti, Bwana, tunaomba neno hili la ufalme likabadilishe namna tunavyotafakari, namna tunavyowaza, namna tunavyotazama mambo sawa sawa na mapenzi yako Bwana. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Nikukaribishe tena leo ikiwa ni siku ya nne kwa neema ya Mungu tumebakiza siku moja ya kesho. Bwana akupe kuimalizia kwa ushindi. Semina yetu mtafahamu kwamba imebebwa na kichwa kinachosema kanuni za ufalme wa Mungu zinavyobomoa ufalme wa giza. Kanuni za ufalme wa Mungu zinavyobomoa ufalme wa giza. Na maandiko ambayo tumekuwa tukienda nayo ni Mathayo sura ya 5 mstari ule wa kwanza mpaka wa 12. Mathayo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 12, lakini mimi nitakusomea tu mistari mitano ile ya kwanza. Biblia inasema namna hii: Naye alipowaona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake, akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiangalia maneno haya ambayo Yesu anasema heri, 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 kule chini anaendelea heri wenye moyo safi, heri sijui wenye rehema. Ukiangalia haya maneno haya, nikikopa lugha ya kibiashara, ni kama vile Yesu anatengeneza brand, anatengeneza brand ya ufalme. Anatengeneza brand ya ufalme. Na tunapozungumzia brand, wafanyabiashara wataelewa vizuri zaidi kwamba brand ni utambulisho wa kipekee unaotambulisha bidhaa au unatambulisha huduma au unatambulisha kampuni fulani. Brand ni jinsi watu wanavyoitambua hiyo bidhaa, wanavyoihisi, wanavyoikumbuka. Sisi kwa mfano hapa Pota tuna brand yetu. Watu wakitusikia tunasema lile kanisa linaloomba omba, yani hiyo ndio brand. Tunaomba ni brand yetu. Umeona, ni brand yetu. Tunajulikana hivyo, ndio utambulisho wetu. Pale ambapo neno linapohubiriwa, yani ndio brand yetu. Hatuna kitu kingine. Lakini unaweza ukaenda mahali pengine ya kuambia lile kanisa linalouza maji au linauza udongo, ndio brand yao. Umeona, ndio brand yao. Wanatambulika hivyo. Wanatambulika hivyo na wanajitofautisha hivyo. Wanatofautisha hivyo. Kwa hiyo brand ipo pia katika ubora wa bidhaa, kwamba mtu mnaweza wote mkapika chakula, lakini mtu akionja yani hii brand yake, hii ladha hii ni chakula cha mtu fulani, kwa sababu anaelewa. Hii sijui imepikwa na, lakini hii lazima imepikwa na mtu fulani. Ladha, ubora ule. Ubora ule. Au tunapozungumzia brand Tunazungumzia, tunaweza tukasema hiyo perception au picha. Unapozungumza kanisa la Potters unapata picha gani? Kwamba ndio Bwana nifinyange, Bwana nifinyange. Hiyo ndio brand sasa. Watu wanaielewaje Potters? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu anatengeneza brand ya ufalme wake, kwamba watu wakisikia ufalme wa Mungu wawe wanapata picha gani? Kwamba ufalme wake unajitofautishaje na ufalme wa dunia? Kwamba wewe ukisema mimi niko kwenye ufalme wa Mungu, mtu aelewe kitu gani? Mtu aone nini? Ndio Yesu anasema sasa, heri maskini wa roho, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Ukizungumzia ufalme wa Mungu, picha inayotakiwa kuja kwa mtu ni maskini wa roho. Ukizungumzia ufalme wa Mungu, picha inayokuja kwa mtu ni huzuni ya dhambi. Huzuni ya dhambi. Huwezi ukazungumza ufalme wa Mungu alafu unaichekelea chekelea dhambi ukasema wewe uko kwenye ufalme wa Mungu. Hiyo brand sio ya Yesu Kristo, hiyo ni ya kwako. Utatueleza ulikoitoa. Lakini ukizungumza ufalme wa Mungu kwenye ndoa yako, kanisani, maana yake tunataka tuone huzuni ya dhambi kwenye maisha yako, kwamba ukitenda dhambi unasikitika, unahuzunika. Na ukimuona mwingine anaharibu kwa kanisa, ndoa yako sababu ya dhambi, unahuzunika. Kwa nini? Hiyo ndio brand ya ufalme wa Mungu. Ndio maana anasema heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Unalia kwa uchungu kwa sababu ya maovu yako na maovu ya watu wengine. Hiyo ndio brand ya ufalme wa Mungu. Lakini Yesu anasema heri wenye upole, wenye njaa na kiu ya haki. Hiyo ndio brand. Lakini katika hayo yote Yesu aliyoyasema, sijaona Yesu akisema sijaona Yesu akisema utajiri ni brand ya ufalme wa Mungu. Heri walio matajiri kwa maana ufalme. Yesu hajawahi kusema namna hiyo. Wewe angalia pale mlolongo ule wote, utajiri au mafanikio ya jinsi ya mwili hayautambulishi ufalme wa Mungu. Sio kitambulisho cha ufalme wa Mungu. Japo ufalme wa Mungu unatambua mafanikio ya mwili, unatambua hali ya kufanikiwa, utajiri wa jinsi ya mwili unatambua, lakini utajiri wa jinsi ya mwili sio kitambulisho cha ufalme wa Mungu, sio brand. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu kazungumza vitu vingi sana, lakini hajazungumza utajiri, hajazungumza mafanikio ya jinsi ya mwili kwamba ndiyo yanatambulisha ufalme wa Mungu. Na ndio maana alipokuja akaona hivyo vitu sana, kwamba ukitaja leo ufalme wa Mungu, kinachokuja kwenye akili ya mtu ni kutajirika. Ukitaja tu leo kuokoka ufalme wa Mungu, kinachokuja ni mafanikio. Hiyo hapana. Hiyo Yesu hajatuachia namna hiyo. Japo mafanikio na utajiri wa mwili unajulikana kwenye mambo ya ufalme wa Mungu, lakini hiyo sio brand. Kwa hiyo tukizungumza mambo ya utajiri na mafanikio kama ndiyo kutambulisha ufalme wa Mungu, tutakuwa tunatambulisha kitu kingine, lakini sio ufalme wa Mungu. Chukua hiyo vizuri sana. Tutakuwa tunatambulisha ufalme mwingine, lakini sio wa Mungu. Yesu anasema mkitaka kuona ufalme wangu, tafuteni nini? Umaskini wa roho. Tafuteni nini? Upole. Tafuteni nini? Moyo safi. Tafuteni nini? Njaa na kiu ya haki. Hiyo ndio brand, ndio utambulisho unaobeba ufalme wangu. Nje ya hapo, huo ufalme sio wa kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu, shetani alitaka kumharibia Yesu brand ya ufalme. Shetani kwenye ile Mathayo sura ya 4 mstari wa 8, shetani anamwambia Yesu amempandisha juu ya kilele kabisa kule. Alafu akamuonyesha milki yote ya ulimwengu. Biblia inasema na fahari yake. Akamwambia ukinisujudia mimi nakupa hii yote hii. Yesu alijua brandi ya ufalme wa baba yake sio Utajiri wa mwilini na fahari ya jinsi ya mwili, sio? Yesu akakataa, kwa sababu shetani alikuwa anamtia majaribu kwamba wewe Bwana, si una mambo ya ufalme, mimi nitakupa kufumba na kufumbua fahari yote, utajulikana, utakuwa maarufu kama kanisa utajaza ndani ya dakika moja, mimi nitakupa huu utajiri. Si unajua unapokuwa tajiri unakuwa maarufu, unakuwa mtu unayejulikana. Lakini Yesu akajua kwamba brand ya ufalme wa baba yangu haiko kwenye utajiri wa nje, haiko kwenye umaarufu wala kujulikana, haiko huko. Kwa hiyo Yesu akakataa. Unaniuliza kwa nini wakati Yesu alikuwa anahitaji hela, alikuwa anahitaji kwa nini anakataa hii ya shetani? Anakwenda kukubali kutunzwa na wakina mama, ndio waliokuwa wanatunza huduma yake. Wakina Maria Magdalena sina nani, ndio waliokuwa wanamfadhili Yesu mpaka anafanya hiyo huduma na kwenda. Kwa nini alikataa shetani? Maana yake ni kwamba anatambua fedha ni muhimu, utajiri kwa jinsi ya nje ni muhimu, lakini hauwezi ukawa ndio utambulisho wa ufalme wa Mungu kamwe. Kwa sababu leo hii ni kama vile tunapozungumzia ufalme wa Mungu, basi kinachokuja ni utajiri, kinachokuja ni mafanikio. Yesu anasema ufalme wa Mungu utatambulishwa, brandi yake ni umaskini wa roho. Brandi inayobeba ufalme wa Mungu ni moyo safi. Brandi inayobeba ufalme wa Mungu ni huzuni juu ya dhambi, juu ya dhambi. Kama hatuna huzuni juu ya dhambi, hiyo brandi sio ya ufalme wa Mungu. Na ndio maana sasa unaona Yesu alihuzunika sana alipokuwa amekuja na kuwaona watu hawana huzuni juu ya dhambi zao, hawatambui hali zao za kiroho zilivyo mbovu. Ilimsikitisha sana Yesu kuona mtu ameizoea hali ya kuishi kwenye dhambi bila toba ya kweli. Ndio maana anasema heri wenye huzuni, heri wenye huzuni, kwa sababu watafarijika. Maanake tunapozungumzia ufalme wa Mungu tunataka kuona watu wanahuzunika kwa habari ya dhambi, wanaichukia na wanageuka, wanaikataa. Lakini haiwezekani tuhubiri neno la Mungu, tuhubiri mafanikio, tuhubiri utajiri ndio kama kitu kinachotambulisha ufalme wa Mungu, alafu watu hawahuzuniki juu ya dhambi. Huo utakuwa sio ufalme wa Mungu, utakuwa ufalme mwingine. Kwa sababu utajiri sio lazima tu akupe Mungu, hata shetani anaweza kukupa, na ndio maana alitaka kumpa Yesu. Ndio maana alitaka kumpa Yesu. Yesu akakataa akasema, mimi nina namna yangu ya kupokea baraka na utajiri kutoka kwa baba yangu, kwa sababu utambulisho, brand ya ufalme wa Mungu haijabebwa na utajiri kwa jinsi ya nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huzuni ya kuona dhambi kama kosa dhidi ya Mungu haipo. Watu tunafanya dhambi kama watu wanavyokula mkate tu namna hii. Tunaona sawa tu. Kuchukia dhambi kwa kuwa inaondoa ushirika na Mungu hakupo. Kwa hiyo huzuni hii sio huzuni ya kufiwa anayoitaja Yesu, sio huzuni ya kukosa kazi, sio huzuni ya kupoteza mali, ni huzuni juu ya hali yetu ya kumkosea Mungu. Haipo, kama huzuni hii haipo, hili ni tatizo kubwa ambalo tunalo katika nyakati zetu za sasa. Mtu yupo kanisani lakini anacheka cheka na dhambi kama sijui namna gani, na ndio anakuwa sababu hata ya kuwasukuma wengine waende kwenye ukahaba, kwenye ulevi, na anaona sawa kabisa. We haupo kwenye ufalme wa Mungu kabisa. Sina namna ya kukufariji, haupo. Jitafakari mara mbili mbili, jitafakari mara mbili mbili. Tukizungumza ufalme wa Mungu tunazungumza huzuni juu ya dhambi. Unamtendea mke wako ndivyo sivyo, mme wako ndivyo sivyo, alafu unasema huko kwenye ufalme wa Mungu. Ufalme upi? Brand ya ufalme wa Mungu ni kuhuzunika juu ya maovu yetu. Unaua watu kama vile si namna gani, na unaona sawa tu, alafu unasema huko kwenye ufalme wa Mungu. Mungu yupi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu alihuzunika kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Ugumu, hakuna kubadilika. Lakini ukiangalia Luka 19 mstari wa 41 mpaka 42, Yesu anautazama mji wa Yerusalemu namna hii, analia, analia, anahuzunika. Anasema, e Yerusalemu, laiti ungelijua kwamba yakupasa amani, lakini yamefichwa machoni pako. Na adui atakuja akujengee boma, akuzingire wewe na watoto wako, akuharibu. Akituangalia namna Yesu huenda analia kwamba laiti mngelijua kwamba inakupasa amani kwenye ndoa yako, lakini yamefichwa machoni pako. Inakupasa amani kwenye maisha yako, lakini dhambi, dhambi, dhambi inakutengenezea mazingira ya adui kuja kukushambulia na kukuharibu. Wewe hujui, yamefichwa machoni pako. Kazi ya ufalme wa Mungu ni kukufungua macho yako namna hii. Kazi ya elimu ya ufalme wa Mungu ni kukufungua macho yako namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa tunaishi katika kizazi kinachochekelea, kinachocheka sana juu ya dhambi, kinachekelea na kufurahia habari ya dhambi. Yesu anatafuta watu wanaoelewa ubaya wa dhambi, ubaya wa dhambi, kwa sababu huwezi ukawa katika ufalme wa Mungu alafu unafurahia dhambi, haiwezekani. Lakini hiki kizazi ndivyo kilicho sasa. Yaani mtu anafanya dhambi alafu anachekelea, nimemkomesha, nimemuua, tumemaliza mambo yake, yule kwishne, hakuna mahali atakwenda, tumesha haribu hiyo kanisa, haina mahali itasogea. Anafurahia, anafurahia dhambi. Na unaona wakina mama mashangingi mashangingi wa mtaani, nasikiaga mara chache chache wanasema mwanamke jeuri mchukulie mumewe. Kwa hiyo mtu anaona ndio kitu cha kujisifia dhambi, anajisifia dhambi kwamba huyu tumemkomesha, tumemchukulia mume wake, anajidai sasa tumemkomesha. Yaani anajiproud na hiyo hali. Ni kizazi kibaya sana, kizazi kibaya sana, kibaya sana. Sasa tukija kwenye anasema heri wenye huzuni kwa sababu watafarijika. Tunaona kabisa hata Petro anasema kwenye Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 9, tubuni basi mrejee, dhambi zenu zifutwe, ili zije nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Unapotubu na kugeuka, Mungu anaondoa nyakati mbaya, analeta nyakati za kuburudishwa, nyakati za kuburudishwa. Waangalie watu wa Ninawi walipoambiwa tubuni, vinginevyo mnaangamia. Walitubu, walijuta, alafu zikaja nyakati za furaha kwao. Hakuna namna tunaweza kupata nyakati za kuburudishwa kama hatujaweza kujutia dhambi zetu na maovu yetu. Lakini ninapoingia sasa kwenye siku yetu ya leo, mstari ule wa 5 anasema heri wenye upole, heri wenye upole, kwa maana watairithi nchi. Ndugu zangu, upole ni kiini cha tabia ya Yesu Kristo. Upole ni kiini cha tabia ya Yesu Kristo. Sijui ninapozungumza kiini mnanielewa. Ni kile kitu cha katikati, ni kitu muhimu sana, ni kiini cha tabia ya Yesu Kristo na msingi wa maisha ya ufalme. Ni kiini cha tabia ya Yesu Kristo na msingi wa maisha ya ufalme. Hakuna namna unakuwa mtu mjeuri jeuri alafu unasema uko kwenye ufalme wa Mungu. Kitambulisho, brand ya ufalme wa Mungu ni upole. Unapotamka ufalme wa Mungu namna hii, manake picha inayokuja kwenye mawazo yako unatakiwa uone upole. Upole. Anasema heri wenye upole kwa sababu hao watairithi nchi. Katika dunia tunayoishi, dunia inapenda ubabe. Dunia haipendi upole, inapenda ubabe, inapenda nguvu.
Inapenda ushindi na ushindani. Dunia inapenda kudhibiti wengine, kudhibiti wengine. Inapenda kudhibiti wengine. Lakini Yesu anatoa mafundisho tofauti kabisa, tofauti. Yaani Yesu Bwana, achana naye, achana naye kabisa. Na ndio maana unaweza ukakuta watu wakiokoka wametoka huko duniani, yaani akija kanisani bado anataka kuleta ubabe kanisani. Anashindwa kuelewa kwamba hapa ameingia mahali pengine. Anataka kuleta yale maguvuguvu na nini kanisani. Hapa sio mahali pake. Sio mahali pake. Anataka mambo ya kushindana, aonekane mshindi. Hapa sio mahali pake, sio mahali pake. Kwa sababu ufalme wa Mungu unatambulika kipekee kabisa kwa upole. Tafsiri ya kidunia, upole ni uzubavu. Tafsiri ya kidunia, wewe ukiwa mpole, wewe umezubaa, ni mzubavu kidunia. Kidunia upole ni ujinga. Ndio maana mtu aliyeokoka ambaye haelewi kanuni za ufalme akikosewa tu naambia utaniona, unafikiri mimi nimeokoka ndio mjinga mjinga mimi? Upole ndio sifa ya ufalme, sio ujinga. Yaani kwa tafsiri ya kidunia ndivyo hivyo. Upole ni ujinga, upole ni udhaifu, na upole ni uzubavu kwa tafsiri ya kidunia. Lakini kimungu upole sio udhaifu, bali upole ni nguvu iliyodhibitiwa na moyo unaomtii Mungu. Chukua hiyo kabisa, usiache. Chukua hiyo vizuri sana. Upole sio ujinga, upole sio udhaifu. Upole ni nguvu iliyodhibitiwa na moyo unaomtii Mungu aliye hai. Nataka nirudie. Upole ni nguvu iliyodhibitiwa na moyo unaomtii Mungu aliye hai. Nasema mchungaji, unamaanisha nini? Hatutukani mtu au hatutukani matusi, sio kwa sababu hatuna nguvu za kufanya hivyo. Hatujibizani na watu maneno, sio kwa sababu hatuna nguvu za kufanya hivyo. Hatupigani na watu, sio kwa sababu hatuna nguvu ya kufanya hivyo, wala sio kwa sababu sisi ni wajinga, wala sio kwa sababu sisi tumezubaa. Hapana, ila nguvu yetu ya kutukanana na wengine imedhibitiwa na hali yetu ya kumtii Mungu. Ndio maana hatutukani. Nguvu yetu ya kwenda kufanya zinaa sio kwamba haipo, ipo, ipo, ila imedhibitiwa na hali yetu ya kumtii Mungu aliye hai. Ndio maana hatuwezi. Unasema kwa nini umetukana matusi kakufanya, unamwacha tu namna hiyo? Sio kwamba sina nguvu, lakini nguvu yangu imedhibitiwa na hali yangu ya kumtii Mungu aliye hai. Yesu kwa kauli yake anasema heri wenye upole. Alikuwa anautambulisha mtindo wa maisha katika ufalme wa Mungu, mtindo wa maisha usio na mabishano, mtindo wa maisha ulioumbwa kwa unyenyekevu. Kwa sababu wanasema mashindano huwa yanaletwa na kiburi. Sasa kiburi ndio kinaleta mashindano. Lakini kwenye ufalme wa Mungu upole unaondoa kiburi, unaondoa mashindano. Upole ni sifa ya kipekee inayotambulisha ufalme wa Mungu. Unatuambia wewe ni mchungaji unayesimamia ufalme wa Mungu, tunahitaji kuona upole ndani yako. Unatuambia wewe ni mwanapotazi, umeokoka, uko kwenye ufalme wa Mungu, tunahitaji kuona upole ndani yako. Hatuhitaji kuona ujinga na uzubavu. Tunahitaji kuona upole, nguvu ambayo imedhibitiwa na moyo unaomtii Mungu aliye hai. Kwamba mimi siwezi kufanya hivi kwa sababu mimi ninamcha Bwana. Mimi ninamcha Bwana. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Na ndio maana unaona ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 16, Unaona mambo ambayo walimtendea Musa wakina Kora. Biblia inamtaja Musa kama ni mtu aliyekuwa mpole kupita watu wengine wote duniani, wote duniani. Lakini wakati kina Kora wanamuinukia, kina Kora wanamwambia Bwana, we imetosha. Umetuongoza we mkutano huu wote watakatifu tu. Kina Kora wakawashawishi viongozi wote wakubwa wakubwa kwenye lile kanisa, wakageuka kinyume na Musa. Musa unajua alikuwa mpole tu. Akaenda kwa Bwana. Bwana akamwambia walete, wasogeze hawa hemani, tuhojiane nao. Wakati Mungu anataka kuwaangamiza, unajua Musa kwa upole wake pamoja na matusi na dharau alionyeshwa, akasema Bwana, hapana, usifanye hivyo. Ukifanya hivyo watu watakuelewaje? Sasa watasema wewe Mungu ni mkatili, uliwatoa watu wako uje uangamize huko. Imagine. Lakini laiti tungelikuwa mimi na wewe, ungesema Mungu futa hao tusione tena. Kwanza wamenidhalilisha sana, futa hao mara moja, futa hao mara moja. Lakini ile utambulisho wa ufalme ni upole, ni upole kwamba Mungu kumbuka rehema. Walikuwa wanafanya tu hivyo kwa sababu walikuwa hawajui wanalolifanya. Lakini hebu fungua fahamu zao wapate kuelewa. Musa anapomoka kifudifudi mbele za Bwana, analia juu ya watu waliomwasi. Huo ndio ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu sio anakuambia umesimama hapa kwenye madhabahu na kulani utakufa wewe, kesho utafika. Eti kisa nini? Mtu hajafika kanisani au sio? Huo sio ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ambao watumishi wa Mungu tunatamka kuua watu tu madhabahuni, huo sio ufalme wa Mungu. Kwa sababu ufalme wa Mungu unatambulishwa na upole kwa kuwarejeza watu kwa Bwana Mungu wao, lakini sio kuwalaani, sio kuwaua. Hapana, hapo tutakuwa tunatambulisha ufalme mwingine, lakini sio ufalme wa Mungu aliye hai. Mtu anasema tumeomba akakata moto. Akakata moto. Unawakilisha ufalme gani? Si unajua wanafunzi walikuwa wamepita kwenye kijiji fulani na Yesu, kijiji cha Samaria kile. Alafu wale jamaa hawakuwakaribisha, waliwafanyia kama dharau dharau hivi. Wanafunzi wakamwambia Yesu, mkuu, hawa jamaa watujui, tushushe moto nini hawateketee? Yesu akamwambia, hamjui ni roho gani mlionayo, hamjui. Roho ya ufalme haiko hivyo, haiko hivyo. Hawa tunawahitaji, ni kwamba saizi hawajijui tu. Nyinyi mnataka kuangamiza ufalme, unawahitaji hawa. Hamjui ni roho ya namna gani mlionayo. Hamjui mnawakilisha roho ya ufalme gani, hamjui. Bwana Yesu asifiwe sana. Eti mtu anakwenda mlimani anafunga kabisa, mwenzake afe. Mwenzake afe. Mungu ajibu maombi kama hayo. Ukiona yamejibiwa ni shetani ndio kaua mtu, lakini sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nguvu bila unyenyekevu huleta maangamizi. Mchungaji, una nguvu za kutosha juu ya kila mtu. Kama hakuna unyenyekevu, yatakuwa maangamizi tupu, maangamizi tupu. Mama, una nguvu pale nyumbani juu ya kila mtu, lakini kama hiyo nguvu haina unyenyekevu, nakwambia itaangamiza kila mtu. Baba, una nguvu pale nyumbani, lakini kama hakuna dhana ya upole, utaangamiza kila mtu, utaangamiza kila mtu. Ndio maana Daudi wakati Mungu anampaka mafuta, unajua Daudi alipakwa mafuta kuwa mfalme kabla mfalme mwingine hajaondolewa madarakani. Mungu alifanya kitu cha ajabu sana. Anamtawaza mfalme mpya wakati mfalme anayeondoka bado yuko madarakani. Hivi unategemea kitu gani? Wakati tunajua kwenye ulimwengu wa siasa sasa hivi, yani mtu akiwa madarakani, nchi yoyote mtu yuko madarakani, alafu wewe ukitangaza nia tu, nia tu, nia tu, hata hujatawaza, tangaza nia tu, alafu uone kama atakuacha. Hata akiwa amebakiza miaka mitatu mingapi, we tangaza nia tu kwamba mimi nataka kiti hiki, alafu uone utakavyoshughulikiwa. Kulia, kushoto, nyuma, mbele, dakika moja umepotezwa. Sasa Mungu anamtawaza Daudi wakati Sauli bado yuko madarakani.
Vita ikaanza tu. Sauli akasema, huyu kitu gani? Huyu anakuja kuchukua madaraka yangu. Vita ikaanza. Lakini Daudi akafika mahali akamkuta Sauli amelala namna hii na majeshi yake yamezunguka, wote wanakoroma. Wanajeshi wa Daudi wakamwambia, tazama adui yako ndio huyu hapa, sema neno tummalize. Ukiangalia kwenye ile Samueli wa kwanza 24 mstari wa 4 mpaka wa 5. Samueli wa kwanza sura ya 24 mstari wa 4 mpaka wa 5. Lakini hata hiyo Samueli wa kwanza sura ya 26 mstari kuanzia wa 8 mpaka kuendelea kule unakuta mambo haya. Sasa Daudi akawaambia wafanyakazi wake, hebu kateni kipisi tu cha joo lile la mfalme, akiwa na koroma, imagine. Wakaenda wakakata kile kipisi namna hii chap, alafu wakaondoka. Walipofika ng'ambo, Daudi akamwambia mfalme, mfalme, umetaka kuniua bila hatia, eh? Na watu wanakuambia mimi ni mbaya, wanakupa maneno ya uongo, lakini angalia sasa walinzi wako wana kazi gani kama mimi nimekuja mpaka nimekata kipande cha vazi lako namna hii? Kama ningetaka kukuua, si ningekuua mfalme? Sauli akasikitika sana, akasema, mwanangu Daudi, mwanangu, unihurumie, sijui na nini, nimekosa hivi na hivi, uhai wangu umekuwa na thamani sana machoni pako, vinginevyo ungenimaliza. Sasa imagine Daudi, kwa sababu ya roho ya kifalme, roho ya upole, kile kitendo tu cha kukata vazi la mfalme kilimsononesha roho sana. Akasema, kwa nini nimekata vazi la mfalme? Kwa nini? Maana alikuwa anasema siwezi kumgusa masihi wa Bwana, mpako wa mafuta wa Bwana. Mungu ndio anajua siku yake atakayemuua. Mungu ndio anajua siku yake atakayemuondoa kwenye kiti. Mimi kwa nini nimekata hata hili vazi? Biblia inasema roho ikamuuma sana sana. Mtu aliyeushiba ufalme wa Mungu. Leo hii tunawala watumishi wa Mungu kwa maneno kama tunavyokula mkate, na wala roho haziumi. Roho haziumi. Roho haziumi kabisa. Sasa hii haina maana watumishi wa Mungu wasionywe au tusiambiwe. Hapana, hapana. Sisi ni wanadamu, tunaonywa, tunaonyeka, tunaambiwa, lakini kuna ile heshima fulani ile ambayo ni kwa ajili tu ya ofisi ambayo yani tunachoheshimu ni ile ofisi waliopewa na Mungu. Hicho. Kwa sababu hiyo tutakuwa tunamheshimu Mungu, kwa sababu hii ofisi hawajajipa, kuna mtu amewapa. Tunapowaheshimu wao, kimsingi sio kwamba tunawaheshimu wao, tunamheshimu aliyewapa hiyo ofisi. Ndio maana unasikiaga watu wanasema urais ni taasisi, sio mtu. Sijui kama umeshawahi kusikia, urais ni taasisi, sio mtu. Ukivuruga vuruga mambo ya urais huko mtaani na nini, wanakushughulikia kwa sababu wewe upambani na mtu, unapambana na taasisi. Kwa hiyo wakati mwingine unatakiwa umakini sana unaposhughulika na watumishi wa Mungu, unashughulika na taasisi ya kimungu. Kwa hiyo unahitaji hekima ya Mungu, unahitaji busara ya Mungu, unahitaji upole wa Mungu. Sio uache mambo yaharibike, hapana, lakini unahitaji hekima ya Mungu ya kwenda nayo ili Mungu abaki na heshima yake. Glory be to God. Ikaja mara ya pili, wamelala tena Sauli na watu wake, Daudi huyo na majeshi. Wanamwambia Daudi, sema neno, tunaua huyu hapa, tunaua. Daudi anasema hapana, siwezi kumgusa mpako mafuta wa Bwana. Alichofanya akachukua fumo ya Sauli. Alafu alipofika kunaambia mfalme, walinzi wako wana kazi gani sasa? Tazama fumo yako hii hapa, fumo yako. Ningetaka kukuua, si ningekuua? Hivi ndugu zangu, katika hali ya kawaida, mtu anayetaka kukuua amekukosa kosa mara kadhaa. Daudi amekwepa mikuki ya mfalme namna hii, alafu wewe unapata nafasi ya kummaliza. Hivi unafanyaje? Tuseme ukweli hapa, tuseme ukweli. Unafanyaje? Utasema come on, mimi ningezubaa tu ungenimaliza. Sasa nafanya nini? Maliza huyo, chinjilia mbali kabisa. Ndio binadamu tungefanya namna hiyo, lakini huoni haya mambo kwa Daudi. Kama leo hata watu wengine hawajatua, wametufanyia tu mabaya ambayo sio hata mauaji.
Lakini tumefura na mahasira mpaka tukasema huyu tutamkomesha mpaka atajua mimi ni nani. Lakini kumbe alikufanya kitu kidogo tu, au alikusema kaneno kadogo tu, lakini ukajawa na hasira ya kutaka kumdhalilisha na kumuonyesha kwamba wewe ni bingwa. Yesu anasemaje? Heri wenye upole kwa sababu hao watairithi nchi. Kwa sababu Daudi alipata nguvu yake. Daudi ilikuwa fursa ile ya kumua Daudi mara mbili, ya kumua Sauli mara mbili. Na alikuwa ametiwa mafuta, alikuwa na sababu zote, lakini hakufanya hivyo. Hakufanya hivyo. Daudi alijidhibiti, alidhibiti nguvu yake isifanye madhara. Hakumgusa Sauli, akisema siwezi kumgusa Masihi wa Bwana. Kumtii Mungu ni bora kuliko kutimiza haki yangu. Nina haki ya kumuua, sawa. Nina haki ya kumfanyia hivi na hivi, lakini hiyo nitakuwa nimetimiza mapenzi ya nafsi yangu. Je, nitakuwa nimemtii Mungu? Upole unakusaidia kuzuia kutimiza haki yako na mahasira yako na mambo yako, lakini kumpa Mungu heshima yake. Glory be to God. Nguvu inayodhibitiwa kwa utiifu kwa Mungu ni ushindi wa kweli. Mtu anayedhibiti nguvu zake kwa kumhofu Mungu, kwa hofu ya Mungu, ni mwenye nguvu kuliko anayeshinda mji. Biblia inasema. Biblia inasema. Angalia kwenye Mithali sura ya 16 mstari wa 32. Mithali 16:32. Mtu anayedhibiti nguvu zake kwa hofu ya Mungu ni mwenye nguvu kuliko anayeshinda, anayeteka mji. Imagine umeteka kama hii Dar es Salaam hii. Biblia inasema wewe sio bora ukilinganisha na mtu ambaye anaweza kudhibiti hasira yake ya ndani na ukali wake wa ndani, usilete madhara. Usilete madhara. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sijui kama unaelewa. Sijui kama unaelewa. Nakumbuka siku moja mtoto wetu alifanya kosa kidogo, mtoto wetu wa kike. Mama akataka kumwadibisha. Hasira ya mama ilipanda namna hii. Unajua kila mtu anaona kwamba hey, yani mimi nimeshika mkono kichwani, mwanangu John kashika anakwenda namna hii. Yani tunajua kwamba sasa hapa ni maangamizi. Mama ameshika likiboko likubwa, anataka kumnidhamini. Yani mtoto anakimbia huku haelewi afanye nini. Yani mimi naugua ndani, John unajua ilipigwa fimbo namna hii, John alikinga hivi. Ikampata John. Anapiga nyingine, Beauty akakimbia namna hii. Akarudi sijui aliingilia ndani wapi, akaingia chumbani. Mama anachemka na yuko wapi, yuko wapi? Ilibidi nimshike tu namna, nikamwambia basi niheshimu hata mimi tu mke wako. Najua mume wako, najua una hasira, lakini niheshimu hata mimi tu. Hebu tuliza hiyo hasira. Tuliza kwanza. Tuliza kwanza. Nini ninachotaka kukwambia? Mtu anayeweza kutuliza hali yake ya ndani ana nguvu kuliko mtu anayeuteka mji. Kuliko mtu anayeuteka mji. Hatujui nini kingetokea. Lakini Bwana aliweza kufanya maajabu yake, hali ya utulivu ikafanya nini? Lakini nia yake ilikuwa njema tu kwamba wewe, kwa nini nakwambia kitu kile kile siku zote hutaki? Sasa nitakufundisha. Nitakufundisha. Ilikuwa hatari. Ilikuwa hatari. I'm telling you. Sasa sijui kwa sababu sisi wa baba tunapenda watoto wa, lakini nataka kukwambia ilikuwa hatari. Kwa hiyo ukiangalia anasema ushindi wa ndani ni muhimu zaidi kuliko ushindi wa nje. Ushindi wa ndani ni ile hali ya kuweza kudhibiti hali yako ya ndani. Ni muhimu sana kuliko ushindi wa nje. Ushindi wa nje sawa, utamtukana, sawa, utamfanyia hivyo, ni ushindi wa nje, lakini huo hauna thamani sana kama ule ushindi wa ndani wa kujizuia kumtukana mtu, wa kujizuia kumsema mtu vibaya, huo ni ushindi mkubwa kuliko ushindi wa nje. Hata ungekuwa umeumizwa namna gani, tafuta ushindi wa ndani. Tafuta ushindi wa ndani.
Mwangalie. Anasema sehemu nyingine, asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa. Asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa. Mtu atawalaye roho yake kuliko atekae mji, kuliko atekae mji. Sasa tukimwangalia Kaini, sura ile ya 4 kitabu cha Mwanzo mstari wa 3 mpaka wa 8. Kaini, Mwanzo 4:3 mpaka 8. Kaini alikuwa na nguvu. Nguvu aliyokuwa nayo, alikuwa ana uwezo wa kuchagua kutenda mema. Alikuwa na uwezo mkubwa wa kuchagua kutenda mema. Alikuwa na uwezo wa kumuua Abeli. Hizo zilikuwa zote ni nguvu alikuwa nazo hizo. Lakini ukosefu wa upole ulimfanya ashindwe kudhibiti nguvu yake, kwa kuwa hakuwa na hofu ya Mungu ya kumfanya aweze kutii sheria ya Mungu. Kwa sababu Mungu alimwambia, dhambi iko mlangoni, inakuotea wewe, inakutamani wewe, lakini unatakiwa uishinde. Mungu aliona vipi? Aliona uso wake umekunjamana. Anamwambia Kaini, kwa nini uso wako umekunjamana? Maana uso kukunjamana ulikuwa unaeleza hali ya ndani ya Kaini. Inawezekana uko hapa, lakini uso wako umekunjamana dhidi ya mchungaji wako. Uso wako umekunjamana dhidi ya mume wako. Uso wako umekunjamana dhidi ya Mkristo wako. Uso wako umekunjamana dhidi ya mkeo. Hiyo inaonyesha kitu kilicho ndani. Hata tukikuuliza una shida gani na mchungaji, hakuna shida. Mimi na mchungaji tuko vizuri tu. Mimi na mume wangu tuko vizuri. Mbona uso umekunjamana? Unatueleza? Hakuna shida, hakuna shida. Matokeo yake utashindwa kudhibiti nguvu ya ndani na utaleta madhara. Mungu anamwambia Kaini, ukitenda vema hutapata kibali. Tumia nguvu zako kwenye kutenda vema, usitumie nguvu zako kwenye kutenda vibaya. Hapana, usifanye hivyo. Kwa hiyo Kaini hakuwa mpole. Kwa hiyo akashindwa kudhibiti nguvu iliyo ndani yake kwa kumtii Mungu aliye hai. Matokeo yake nini? Matokeo yake kaenda kumuua ndugu yake. Anamwambia ndugu yake, twende tukacheze uwandani. Utafikiri mtu mwema kweli kweli. Twende tukacheze. Maneno mazuri, lakini amebeba nia ovu. Ndugu yake ili na ili hana, anakwenda, anafika, anamwinukia, anamuua. Roho ya kibabe iliinuka ndani ya Kaini. Roho ya hasira na wivu vikapata nguvu, akamuua ndugu yake, na matokeo yake Kaini akawa mkimbizi maisha yake yote, kila anapokwenda watu hawamkubali. Ndugu zangu, upole ni hali ya kushughulikia changamoto kwa upendo na kwa unyenyekevu, bila kujali imekuletea maumivu kiasi gani, bila kujali. Sasa sifa za mtu mpole kama tulivyosema, moja, ana udhibiti wa nafsi yake, anajua kudhibiti nafsi yake, kwa sababu Mungu anathamini zaidi ushindi wa ndani kuliko ushindi wa nje. Shujaa anayeteka mji, huyo si kitu ukimlinganisha na mtu anayeweza kutawala frustration zake za ndani, akapata utulivu wa ndani. Lakini sifa ya pili, mtu mwenye mpole, yeye ana imani kwa Mungu, kwa sababu upole unatokana na kutambua kuwa kila nguvu inatoka kwa Mungu. Kila nguvu inatoka kwa Mungu. Sifa ya mtu mpole ni kuwa na imani na Mungu. Ana imani na Mungu, anamwamini Mungu, anamtumaini Mungu kwamba Mungu anaweza kurekebisha hali yoyote ile. Kwa sababu upole unatokana na kutambua kuwa kila nguvu inatoka kwa Mungu. Ndio maana kwenye Yohana sura ya 19 mstari wa 10 mpaka wa 11, Pilato alipokuwa anamwambia Yesu, Yohana 19:10 mpaka 11, Pilato alikuwa anamwambia Yesu, we hujui kwamba mimi nina uwezo wa kukufungua hapa, alafu nakuuliza unaleta kiburi. Mimi nina uwezo wa kukufunga au kukufungua. Yesu akamwambiaje? Akamwambia, Hizo nguvu ulizonazo ni kwa sababu umepewa na Baba yangu, umepewa na Mungu. Kama isingelikuwa Mungu, usingelikuwa na huo uwezo juu yangu mimi hata kidogo, usingekuwa na huo uwezo. Kwa hiyo unapokuwa mbabe, unapokuwa mwenye ghadhabu na hasira na kutaka wewe ndio kufanya mambo, ni kama vile unamwambia Mungu, wewe huoni, Mungu wewe hutoshi, hebu niachie nifanye mimi mwenyewe. Ndio maana huwa anasema neno la Mungu linasema msilipize kisasi, kwa sababu kisasi ni juu yangu, ghadhabu mimi nitalipa. Msichukue sheria mikononi mwenu, kuweni wapole. Na ndio maana kwenye Mathayo sura ya 26 mstari wa 51 mpaka kuendelea kule, wakati Yesu anakamatwa, Petro uzalendo ulimshinda, akachukua jambia akamkata mtumwa wa kuhani mkuu sikio likaanguka namna hii. Yesu akamwambia, ufalme wetu hautambulishwi kwa ubabe. Ufalme wetu unatambulishwa kwa upole, hatufanyi namna hiyo. Akachukua sikio akalirudisha pale pale. Maana yake anamwambia usifikiri kwamba baba yangu hawezi. Naweza nikaagiza vikosi vya malaika sijui 12 vikaja vikanipigania, lakini hatuonyeshi ubabe hapa, hatuonyeshi ubabe. Inawezekana ninavyoongea hapa kuna mwanamke tayari kashashika jambia anataka kuondoa sikio la mume wake. Kuna mwanaume kashashika kisu anataka kuondoa sikio la mume wake. Kuna Mkristo ameshashika jambia anasema huyu mchungaji nikimuona ama zake ama zangu. Nataka nikwambie namna hii, sikia sauti ya Mungu aliye hai. Weka jambia lako chini, weka, kwa sababu ufalme wa Mungu unatambulishwa kwa upole na sio ubabe na sio kiburi na sio ujuaji, ni upole, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kukulipia. Ukiona unalipa wewe mwenyewe kwa maneno, kwa vitendo, wewe hujaufahamu ufalme wa Mungu, hujaujua, hujaujua. Mtu mpole ana utulivu hata wakati wa changamoto, huku ndani ana utulivu, ana utulivu. Mtu mpole anaheshimu wengine, anaheshimu wengine, sio mchochezi wa kuchochea chuki, wa kuchochea uhasama na kutaka kukomoa wengine. Hapana. Kwenye Warumi 12:18 anasema kama yamkini kwa upande wenu mkae kwa amani, mkae katika amani na watu wote, na watu wote. Mtu mpole atawatuliza wengine, atawaambia hivi kwa sababu anajua hii ndiyo brand ya ufalme wa Mungu. Brand ya ufalme wa Mungu sio ubabe, sio ubabe, sio kiburi, hapana. Brand ya ufalme wa Mungu ni upole. Ndio maana anasema heri wenye upole kwa sababu watarithi nchi. Upole hubeba thawabu kubwa, thawabu kubwa. Ndio maana ile Zaburi ya 37 mstari wa 11, 37 mstari wa 11 anasema bali wenye upole watairithi nchi, watajifurahisha kwa wingi wa amani, watajifurahisha kwa wingi wa amani. Upole unazalisha amani kwa sababu huna mambo makubwa makubwa, huna mambo ya visasi visasi. Kwa hiyo unakuwa na utulivu ndani. Wapole watairithi nchi na kufurahia amani nyingi. Ni furaha inayotokana na uhusiano wa ndani na Mungu aliye hai. Ndio maana Yesu akasema kwenye Mathayo 11:21, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa sababu mimi ni mpole, ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Mimi sio mbabe, mimi sio katili. Msiende kujifunza ubabe huko, hapana. Njooni kwangu mjifunze, kwa sababu mimi ni mpole, nitawafundisha upole. Leo tuna kanisa ambalo kila mtu anataka kuwa mbabe. Sijui tunatoa utambulisho wa ufalme gani, lakini ufalme wa Mungu unatambulishwa kwa upole na sio ubabe, kwa upole na sio kiburi. Anasema njooni mjifunze kwangu wanangu. Ni kwa kiwango gani tumeitikia mwito wa Yesu wa kwenda kujifunza kwake upole? Tazama unavyomtreat mumeo, tazama unavyomtreat mkeo, tazama unavyowatreat Wakristo wako, tazama unavyomtreat mchungaji wako. Unawakilisha ufalme wa Mungu kweli? Ni ubabe tu umejaa kanisani siku hizi, ubabe tu. Au huoni ule upole Yesu Usema kwamba twende kwake atufundishe. Kila mtu anasema mimi sio mjinga bwana, mimi sio sijazubaa bwana. Jamani, hizo ni tafsiri za ulimwengu, kuonyeshana ubabe na ujuaji, kupigana visu na mabunduki. Sisi hapana, hapana. Majambia yetu yote tunayaweka chini namna hii, alafu tunamwambia Mungu, have your way, have your way. Hakuna urithi wa kweli bila upole wa kweli, haupo. Unaweza ukawa na upole wa kujifanya fanya wa bandia bandia, hapana. Tunataka upole wa kweli uliojifunza kutoka kwa Yesu, sio mahali pengine, kwa Yesu Kristo. Upole si kupoteza nafasi, bali ni kupata thamani ya kweli mbele za Mungu aliye hai, mbele za Mungu aliye hai. Upole ni nguvu iliyofichwa inayojitokeza kwa uvumilivu, Yesu, kwa huruma, na kwa heshima kwa wengine. Chukua hiyo. Upole ni nguvu iliyofichwa, haionekani onekani kwa urahisi, haionekani. Upole ni nguvu iliyofichwa inayojitokeza kwa uvumilivu mkubwa, kwa uvumilivu mkubwa. Huna uvumilivu, huwezi kuwa mpole. Hiyo nguvu inajitokeza kwa uvumilivu na kwa huruma na heshima kwa wengine. Hauna heshima kwa wengine, huwezi kuwa mpole. Hauna huruma kwa wengine, huwezi kuwa mpole. Hauna uvumilivu kwa wengine, utapoteza sifa ya upole. Upole ni nguvu iliyofichwa ambayo inajitokeza kwa uvumilivu mwingi, kwa huruma nyingi na kwa heshima nyingi dhidi ya wengine. Glory be to God. Ukiona umekosa upole kwa wengine, wewe umepoteza heshima kwa wengine. Umekosa upole kwa wengine, umepoteza uvumilivu kwa wengine. Umepoteza upole kwa wengine, umepoteza huruma kwa wengine. Upole ni kushinda uovu, sio kwa nguvu au maneno makali, bali kwa tabia. Chukua hiyo, usiache. Upole ni kushinda uovu, sio kwa manguvu na ujuaji na maneno makali, hapana, bali kwa tabia ya uvumilivu, ya huruma, ya heshima. Ndio maana Yesu anasema Mathayo ile sura ya 21 mstari wa 5, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja mpole. Mfalme wako anakuja kwako mpole, naye amepanda punda, mtoto wa punda, sijui na mwanapunda. Mfalme wetu ni mpole. Sisi tunaokosa upole tunawakilisha ufalme wa nani? Upole, ndugu zangu, ni tunda la Roho, huwezi kupewa na mtu, anakuletea Roho Mtakatifu mwenyewe. Kasome kwenye Wagalatia 5:22 23 kule kwamba tunda la Roho ni upole. Unataka upole, ng'ang'ana na Roho Mtakatifu, mwambie ili tunda lizaliwe ndani yangu, kwa nguvu zangu siwezi. Mambo nayotendewa najikuta uvumilivu, naomba upole. Kama wewe ni Mkristo, uko kwenye ufalme wa Mungu, moja kati ya vitu vitakavyokutambulisha wewe kwamba ni mtu wa ufalme ni upole. Hauna hiyo, hujatueleza bado kwamba wewe uko kwenye ufalme wa Mungu. Kwa sababu kwenye ufalme wa Mungu hautambulishwi na ubabe na manguvu, hapana. Ndio maana Yesu alikuja kama kondoo anayekwenda kuchinjwa namna hiyo. Hakuja na manguvu nguvu. Na ndio maana alipanda punda, hakupanda farasi. Hakupanda farasi. Iweni wapole, anasema Yesu. Iweni wapole kama hua na wajanja kama nyoka. Iweni wapole kama hua na wajanja kama nyoka. Ujanja ni upi? Ujanja sio wa uongo uongo na uhuni uhuni wa kutapeli watu nyumbani mwa Bwana, hapana. Ujanja naosema hapa ni kuhakikisha unafanya mambo kwa hekima na werevu bila kujeruhi au kuanguka au kufanya dhambi na kuingia katika mtego. Sio hivyo. Mtu mpole ni mnyenyekevu, anajizuia hivyo. Anasema kuweni wapole kama hua njiwa, lakini werevu na wajanja kama nyoka. Nyoka alikuwa mwerevu, na ndio maana shetani alimtumia kwenda kufanya ujanja, kwa sababu alikuwa ni mtu mwerevu sana, alikuwa ni mtu mwenye hekima, Anaweza kufanya mambo yake na kutimiza mission zake. Ndicho ninachotuambia. Unapokuwa mwerevu, ni mpole lakini ni mwerevu. Manake sio mtu uliyozubaa, lakini ni mtu ambaye unajua kufanya mambo yako katika namna ambavyo itampendeza Mungu zaidi kuliko kumdhalilisha Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatutengenezea brand ya ufalme, brand ya ufalme, brand ya ufalme. Samuel, ungekuwa umeshakuja mahali hapa kutupeleka kwenye maombi ya kuhitimisha. Brand ya ufalme, brand ya ufalme. Yesu azungumzi mambo ya utajiri, azungumzi mambo mengine. Anasema heri wenye moyo safi, heri wapole. Anatutengenezea sifa ambazo tukisema sisi ni watu wa ufalme, manake tofauti itakuwa inaonekana kati ya ufalme wa dunia na ufalme wa Mungu aliye hai. Glory be to God. Siku ya nne ya semina yetu, Bwana anatusogeza tena. Yuko wapi mtu? Ningekuamini ndio wewe, ningemwambia Bwana, nimekosa upole kwa muda mrefu kwenye maisha yangu, nisaidie.
Yes, na unaweza tu kusimama hapo ulipo sasa. Unaweza tu kusimama nikuone unaomba, unaweza tu kusimama nikuone unaomba. Sawa sawa na neno ambalo Mungu ameliachilia na namna ambavyo amelipitisha jioni ya leo. Heri walio wapole, na tumejifunza vingi katika eneo hilo la upole, namna ambavyo unaweza kutumia upole kudhibiti uwezo wa kudhibiti nguvu yako ya ndani, ni uwezo wa kudhibiti nguvu zako za ndani sawa sawa na moyo wako unavyomtii Mungu. Ni uwezo wa kutumia nguvu zako za ndani ulizonazo bila kuwajeruhi wengine au bila kuleta madhara kwa wengine. Kwa hiyo ni muhimu sana jioni ya leo, ni moja ya kanuni itakayokusaidia kushinda au kubomoa falme za giza. Ni moja ya kanuni zitakazokusaidia kubomoa falme za giza. Kwa hiyo unaweza tu kwenda mbele za Bwana wakati huu na jioni ya leo, mwambie Bwana nivike, kwa sababu tumeambiwa upole ni tunda la Roho Mtakatifu. Kama hicho kitu hakijaumbika ndani yako, kama hicho kitu hakijaumbika ndani yako, ni muhimu kumwambia Roho Mtakatifu, niumbie hili tunda lianze kukomaa ndani yangu sasa. Hili tunda la upole lianze kukomaa ndani yangu sasa, lianze kukomaa ndani yangu sasa, lianze kukomaa ndani yangu sasa, niweze kudhibiti hasira zangu, niweze kudhibiti nguvu nilizo nazo ndani yangu dhidi ya kuwadhuru wengine, dhidi ya kuleta madhara kwa wengine. Mwambie tu Bwana jioni leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kwenye ndoa kumekosekana upole kati ya mume na mwanamke, kila mmoja amekuwa akionyesha nguvu alizonazo, na mwisho wa siku adui anaingilia kati kuvunja hiyo ndoa. Kwenye huduma kumekosekana na upole katikati ya watu ama waumini na washirika, na kwa maana hiyo kila mmoja anataka kuonesha nguvu alizonazo, na katika hiyo adui anapita na kusambaratisha huduma, adui anapita na kuharibu kazi ya Mungu, kwa sababu watu wamekosa ile roho ya upole, roho ya upole, roho ya upole. Yesu Kristo anasema njooni kwangu mjifunze kwangu, kwa sababu mimi ni mpole, mimi ni mpole, mimi ni mpole. Anza kujifunza kwa Yesu Kristo, kwa Yesu Kristo. Mwambie tu Yesu, roho ya upole, upole uumbike ndani yangu, hilo tunda likomae ndani yangu, hilo tunda likomae ndani yangu. Inawezekana halijakomaa ndani yako, unaweza kumwambia Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hiyo roho ikomae ndani yangu Bwana, maana ni kanuni ambayo itakayonisaidia kubomoa falme za giza, kubomoa falme za giza, kubomoa falme za giza. Iweni wapole kama hua na werevu kama nyoka, katika jina la Yesu Kristo. Iweni wapole kama hua na werevu kama nyoka. Mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana, hatuna ajenda nyingine, ni hiyo ajenda ambayo tunatamani Bwana tusaidie kama kanisa tuweze kuvuka hapo, kama kanisa tuweze kuvuka hapo. Kwenye ndoa uweze kuvuka hapo, mama uweze kuvuka hapo, baba uweze kuvuka hapo, kijana uweze kuvuka hapo, ni mtumishi uweze kuvuka hapo. Bwana, nahitaji hali ya upole wako katika jina la Yesu. Paulo anamwambia Timotheo, uwe mtu mwanana katika jina la Yesu. Musa alikuwa na upole, kwa hiyo aliweza kuchukuliana na watu. Kuna watu walimdharau, kuna watu Vunjia heshima. Kuna watu walimtukana, lakini hakujibizana nao, hakujibizana nao, hakujibizana nao. Upole ni kiini cha Yesu Kristo. Napaswa kuelewa hilo. Hujawa na hujamjua Yesu Kristo, kama upole ni kiini chake, hakuna namna unaweza kumfahamu Yesu Kristo na ukaapply kwenye maisha yako. Kwa hiyo mwambie tu Yesu Kristo, nimetambua upole ni kiini chako, upole ni kiini chako, upole ni kiini chako cha ndani, unaokusaidia kufanya mambo, unakusaidia kuchukuliana na watu, unakusaidia kuishi na watu vizuri, unakusaidia kuamua, unakusudia, unakusaidia kudhibiti nguvu zako ulizonazo. Mwambie tu Bwana jiona leo katika jina la Yesu Kristo, nipe hicho kiini cha tabia yako Bwana, nipe hicho kiini cha tabia yako Bwana, nipe hicho kiini cha tabia yako Bwana, nipe hicho kiini cha tabia yako Bwana. Mwambie tu Yesu, yawe ni maombi yako jioni leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inawezekana ni mtu ambao umekuwa ukilipuka hasira, katika jina la Yesu, sio hasira za kawaida. Yesu akamwambia Petro, ufalme wa Mungu haufanyi hivi, kwa sababu ninaweza kumwambia Baba na kuagiza majeshi ya malaika wakatupigania. Lakini Yesu akamwambia Petro, rudisha jambia yako, rudisha upanga wako, kwa maana imeandikwa, auaye kwa upanga atauliwa kwa upanga. Mwambie tu Yesu, mwambie tu Yesu. Inawezekana kama tulivyoambiwa, umeinua jambia yako dhidi ya yule ndugu yako, umeinua jambia yako dhidi ya mtumishi mwenzako, umeinua jambia lako dhidi ya kanisa lako. Inawezekana jambia ni maneno yako, inawezekana jambia ni maneno yako ama ni tabia yako. Hebu mwambie tu Yesu jioni leo, hii siku ya nne, Baba nivike upole, Baba nivike upole, upole uwe vazi langu. Kama ni tunda la Roho Mtakatifu, basi likomae ndani yangu, hilo tunda lianze kukomaa, hilo tunda lianze kukomaa katika jina la Yesu. Kule kwenye ndoa yangu, kule kazini kwangu, inawezekana kuna watu wanaweza kukudharau, inawezekana kuna watu wanaweza kukudhihaki. Yesu akamwambia Pilato, oh, ufalme ulionayo, mamlaka ulionao, wala si nguvu zako, ni yule ambaye amekupa. Katika jina la Yesu, hebu mwambie tu Bwana, ndio upole, ndio upole, ndio upole, ndio upole ndani ya kanisa, upole ndani ya watumishi, upole kwenye familia yangu katika jina la Yesu. Ndio ninaona Bwana, kuna mtu anamsaidia, kuna mtu anasaidiwa, kuna mtu anasaidiwa kwenye hilo eneo. Ile hasira ya ghafla tu inayolipuka, Bwana anaikomesha jioni leo katika jina la Yesu. Bwana anakutengeneza, unaanza kuwa mtu mwanana. Bwana anakutengeneza, unaanza kuwa mtu mwanana, utajua namna ya kuchukuliana, maana upole unakusaidia kuwa na hekima katika jina la Yesu, ya kujua namna gani ya kumrudishia mtu karabashanda. Ndio Bwana anaumba hiyo roho ndani yako. Kama kulikuwa hamna roho ya upole, ndio Bwana anaumba hiyo roho ndani yako kwa jina la Yesu. Ndio kwa jina la Yesu, ndio inaumbika, inaumbika. Ongeza tu juhudi yako, ndio kwenye hilo eneo mpaka uone unavuka. Inawezekana sio wewe, ewa ni kwa mwenza wako, ni kwa mume wako, ama ni kwa watoto wako, hicho kitu hawana. Hebu mwambie Bwana, ninaomba hiyo roho ya upole ndani yao. Bwana, ninaomba hiyo roho ya upole ndani yao kwa jina la Yesu. Hilo tunda likaumbike na kukomaa ndani yao, likawe vazi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, waweze kudhibiti nguvu zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna wengine hawakubali kuwa wanyonge, kila wanapoguswa wanatamani kuonesha nguvu walizonazo. Kataa hiyo ni roho ya shetani, sio roho inayotoka kwa Mungu. Kataa kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, ninaitaka hiyo roho yako, hiyo roho ya upole, hiyo roho ya upole, hiyo roho ya upole kwenye ndoa yangu, hiyo roho ya upole kwenye kanisa, katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wakiambiwa maneno madogo tu kwenye kanisa wanalipuka, wanasema maneno mabaya, wanaacha na huduma na kanisa, wamekosa roho ya upole, uwezo wa kudhibiti nguvu zao kwa jina la Yesu. Bwana iumbe hiyo roho ndani ya kanisa, Bwana iumbe hiyo roho ndani ya kanisa. Kuna viongozi wamekosa roho ya upole ndani yao, watu wakisema mambo wanawaua wengine, wanawachinja, wanawapoteza. Hebu mwambie Bwana, hiyo roho ya upole, hiyo roho ya upole kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ndio iumbike.
Iumbike, iumbike. Ndio, kuna mtu mmoja anaelewa. Kuna mtu mmoja anaelewa. Haya si maombi mepesi. Shetani hawezi shetani hatakubali utoke hapo. Kama unaomba kimzaa, hakuna namna unaweza kutoka kwenye hilo eneo. Si maombi mepesi kwa jina la Yesu. Oh, inahitaji neema ya Mungu kwenye hilo eneo. Inahitaji nguvu za Bwana kwenye hilo eneo. Bwana aumbe roho ya upole ndani yako, upole ndani yako, upole ndani yako, uwe mtu mwanana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio Bwana, hilo vazi la upole ninalichukua, linakuwa ni vazi langu 2026 kwa jina la Yesu, kwenye utumishi wangu, kwenye maisha yangu, kwenye ujana wangu, kwenye familia yangu, kwenye uongozi wangu, kwenye ubaba wangu, Baba, kwenye ndoa, kila mahali Baba, hiyo roho ya upole ninaivaa, inakuwa ni vazi langu, maana umesema heri wapole, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaichukua hiyo baraka, hiyo kanuni ninaichukua, ninaanza kuifanyia kazi, nitaifanyia kazi Bwana, ninapotoka mahali popote, nitapokuwa kazini kwangu, nitapokuwa kwenye huduma, nitapokuwa nyumbani, ninaifanyia kazi kwa jina la Yesu, kwa sababu Bwana itaumbika hiyo roho ya upole ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kwa damu ya mwana kondoo. Inawezekana kuna mtu mmoja unamwombea, inawezekana kuna mtu mmoja unamwombea. Kuna watu jiwe wakishaliinua jiwe hawawezi kulirudisha chini. Kwa sababu gani? Wamekosa hiyo nguvu ndani yao, hakuna roho ya upole, hawajaijua kanuni ya ufalme wa Mungu, namna inavyoweza kudhibiti nguvu walizonazo ndani. Oh, ninatamani umwambie Bwana hata unapotoka mahali hapa, jifunze sana kuomba roho ya upole ndani yako na kumwambia Bwana, nipe kuishi ndani yangu kwa namna ya upole, kuwa mwanana mahali ninapokuwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Asante Baba, umetusaidia. Neno ambalo umelidondosha Bwana siku ya leo ni neno ambalo halitakurudia bure, ni neno ambalo litatimiza mapenzi yako, lile ambalo Bwana umelituma kulifanya. Wa kwanza ni mimi, hilo neno Bwana likafanye kazi kwangu, kwa huyo mama, kwa huyo mtumishi, kwa huyo baba. Hilo neno Baba lisidondoke bure. Kwenye eneo hili kuna mtu mmoja umemfungua na kumsaidia. Hilo neno Bwana lisidondoke bure Baba, likazae matunda 1 30, 1 60, 1 100, kwa kadiri ulivyokusudia kwa mtu mmoja jioni leo ndani ya kanisa lako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante Yesu Kristo. Kama umebeba sadaka yako kwa ajili ya kumtolea Mungu, kama umejiandaa kwa ajili ya sadaka kwa ajili ya kumtolea Mungu, unaweza kuambatanisha sadaka yako na neno ambalo Mungu ameliachilia siku ya leo. Siku hii ya nne unafunga na kuomba, unajibidisha katika kumtafuta Bwana, lakini kusikiliza mafundisho ama neno la ufalme. Hili ndilo neno ambalo linabadilisha maisha ya watu, linatengeneza, kwa sababu tumejifunza Mungu ili ashughulike na hali zetu za nje, ni lazima kwanza ameshughulika na hali zetu za ndani. Lazima mioyo yetu ibadilike, lazima tabia zetu zibadilike, lazima mawazo yetu yabadilike, na lazima Mungu abadilishe hali zetu. Haijabadilika mioyo yetu, haijabadilika mawazo yetu na tabia zetu, hakuna namna hali zetu zinaweza kubadilika. Kwa hiyo unaweza kuambatanisha sadaka yako, ishike sadaka yako alafu anza kuiombea, iambatanishe, unganisha sadaka yako na neno ambalo Bwana ameliachilia jioni leo, likafanye kitu kwenye maisha yako, likafanye kitu kwenye familia yako, kwenye ndoa yako. Inawezekana umemwombea mtu mmoja jioni leo, Bwana mvike hiyo, au mvike ajue hiyo kanuni ya upole. Bwana mvike hiyo roho ya upole na tunda hilo la upole liumbike ndani yake kwa ukubwa zaidi. Unaweza tu kusema maneno machache kwa kadri ambavyo Mungu anakusukuma kusema juu ya eneo hilo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, asante kwa ajili ya siku hii ya nne, na asante kwa ajili ya watoto wako ambao Bwana wamejihudhurisha katika nyumba yako, mfalme wa falme. Kila aliyeingia tunaamini hata toka jinsi alivyokuja, kuna mbegu Achilia Baba, tumeshika sadaka kuambatanisha mfalme wa falme, kuunganisha sadaka zetu e Bwana mabwana, kwa kadri ulivyotubarikia Bwana, na neno ambalo umeliachilia mfalme wa falme, tunashikilia Bwana neno hili na sadaka ambazo Bwana umetupea. Kwanza ni muda ambao umetupa mioyo yetu e Bwana, na nguvu ambazo Bwana umeweka ndani yetu. Wengine wameshika fedha zao Baba, katika jina la Yesu, hilo neno likapate nafasi kwenye maisha yao, likaishi mfalme wa falme. Zaidi sana e Bwana, ukawabariki kwa kadiri ya utajiri wako mfalme wa falme, hata kule kwenye kazi zao, kwenye biashara zao, kwenye ndoa zao, kwenye familia zao Bwana, kwenye huduma e Bwana mabwana, kwenye uzao wao Bwana, maongeo yao na mifugo yao, kila wanachokifanya mfalme wa falme, sawa sawa na mapenzi yako, kazi ya mikono yao ikabarikiwe mfalme wa falme, kwa sadaka ambazo watoto wataziunga, watoto wako Bwana wamezishika kukutolea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba, nimeomba na kuamini. Chapie Yesu makofi hapo ulipo, muongezee Yesu makofi ya shangwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Unaweza sasa kuitoa tu sadaka yako mbele za Bwana. Umebarikiwa sana mtu wa Mungu,